Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mchezaji CleatusChama the Triple C Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba. Ifahamike mchezaji huyu mpaka sasa tunavyoongea, mara ya mwisho Chama kuonekana uwanjani ni mchezo wa Kariakoo Derby uliochezeka katika dimba la Mkapa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, na Chama alipata wasaa wa kucheza dakika 45, lakini dakika 45 za kipindi cha pili hakuweza kurejea uwanjani na nafasi yake aliingia kiungo fundi Larry Kamuchacha Bwalya. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, kuna taarifa ziliweza kusambaa na kusema kwamba Chama aligombana na kocha Pablo Franco Martini katika vyumba vya kubadilishia nguo, ikampelekea kocha huyo kumbadilisha na nafasi yake akaingia Larry Bwalya. Lakini taarifa hizo zilivyosambaa, Simba Sports Club wakaja na kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba mchezaji Chama ni majeruhi ndiyo yanayomweka nje, kwa sababu tokea hiyo tarehe 30 mpaka mwezi huu ambapo siku ya leo tunaongea, basi Chama hajaweza kuonekana uwanjani. Basi kwa upande mwingine, Chama aliweza kusafiri na klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali dhidi ya masimu wao Yanga Sports Club. Sasa siku ya leo kupitia Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kuthibitisha Chama Mwamba Lusaka hatoweza kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Chama atarejea nchini kwao Zambia kwa sababu bado ana majeraha ya mguu ambayo anauguza. Kupitia Simba App, miongoni mwa application ambayo inatoa taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: Chama alisafiri na kikosi kilichopo mjini Mwanza tayari kwa mchezo wa nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Yanga Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 9:30 alasiri. Ingawa tayari alikuwa ameanza mazoezi mepesi mepesi, lakini juzi Chama alipelekwa hospitali ya Bugando na vipimo vimeonyesha anahitajika kupata matibabu zaidi ili aweze kuwa fiti. Chama ifahamike, mara baada ya vipimo hivyo kutoka, ameondoka jana usiku na kurejea Dar es Salaam na moja kwa moja ataelekea nchini kwao Zambia kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa kifo cha mke wake ambayo itafanyika Mei 28 nchini Zambia. E bwana, kwa upande mwingine hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa, lakini kwa upande mwingine mara baada ya Simba kutoa taarifa hii wanaendelea kusema hivi: baada ya kushiriki ibada hiyo, Chama ataendelea na matibabu akiwa kwao Zambia kabla ya kuja tena Tanzania kujiunga na timu. Chama anaungana na viungo wengine kama mchezaji Jonas Mkude na Hassan Dilunga Saleh ambao ni majeruhi pia, na wao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi. Bwana, hii ndiyo taarifa ambayo imeweza kushiba, taarifa ambayo imeweza kuthibitisha mchezaji Chama atarejea nchini kwao Zambia kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ile ya mazishi ya mke wake, ambapo Mei 28 ndipo mke wake alipofariki mwaka 2021 wakati Chama akiwa bado katika klabu ya soka ya Simba. Sasa Chama hii Mei 28 kwa upande mwingine ndiyo tarehe ambayo Simba na Yanga watakuwa wakicheza. Basi Chama atakuwa nchini kwao akiadhimisha kumbukumbu ya mazishi ya mke wake Messi ambaye alifariki katika mwaka mmoja uliopita. Hii ndiyo taarifa ambayo imetolewa. Kwa hiyo Chama Mwamba Lusaka bado ataendelea kukosekana katika kikosi cha Simba. Sasa mara baada ya Simba kutoa taarifa hii kupitia kwa Juma Ayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, kwa upande wake na yeye pia ameweza kuja na maoni kuhusiana na huyu mchezaji Chama kusafirishwa alafu kisha kurudishwa tena kwao Zambia. Juma Ayo anasema hivi: kama Chama alikuwa mgonjwa na hajapona, kwa nini timu ilisafiri naye kwenda Mwanza? Na kwa nini arejee kuendelea na matibabu? Mchezaji mgonjwa anapaswa kuendelea na matibabu mpaka apone, ndipo anapopaswa kujiunga na wenzake. Haya ni maneno mazito ambayo kwa upande wa Juma Ayo anajaribu kuhoji kwa nini Simba walisafiri naye na wakati ingalikuwa walikuwa wanafahamu kwamba mchezaji Chama ni majeruhi. E bwana, we kama umeweza kutufuatilia, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea Chama kurejeshwa nchini kwao Zambia. Nini mtazamo wako, nini taswira zako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.